Niambie mdogo wangu Sofia. Umeshazoea nyumbani? Unajisikiaje sasa hivi?
Niko sawa, najisikia raha kama Kama nyumbani kijijini.
Kweli? Ah, usiniambie hapa panafanana kijijini.
Ah, yaani ninavyojisikia.
Okay. Ah, mdogo wangu Sofia, yani leo umependeza. Unajua kupendeza? Ese, yaani kumbe uko bomba kiasi hichi, siamini.
Asante.
Sasa kuna kitu kizuri nataka nikwambie. Sogea, sogea karibu yangu. Sogea bwana, wewe unaniogopa. Sogea nikwambie. Ah, unajua nini? Mdogo wangu, hapa ni mjini. Usione watu wanaishi, wana maisha mazuri, wana magari, wana majumba, eh? Hapa mjini kila mtu anakuwa na mipango yake. Hata mimi usinione hivi. Niko na Sharobaro. Mimi mwenyewe na mipango yangu. Ushaona? Si rafiki eti niko na Sharobaro rafiki anasaidia nini? Hana lolote, mimi namlialia tu, namsaidia tu. Sasa mdogo wangu sikiliza, usizubae hapa mjini. Kuna mtu mmoja huyo, eh? Anakupenda, anakutaka. Afu isitoshe, yani tena alafu mwanaume mwenyewe ni handsome boy. Unajua handsome boy? Yaani na imani mwenyewe ukimwona utamkubali. Mtu mwenyewe basi unajua nani? Huyo promota, huyo mume wako kabisa ambaye lidai sio mume wangu, sio kitu gani. Atatoka kutoka atatoka lini? Kuna wasanii wangapi hapa Bongo? Mpaka leo tunaona wanahangaika tu mitaani huko. Eh? Mtu katoka sijui huko kijijini, sijui wapi eti hawezi kutoka kwa mume wako, shauri zako hapa mjini, eh? Sikiliza mdogo wangu, usiangalie hivyo, usiangalie hivyo mpenzi wangu, nisikilize.
Sikiliza dada, nakuheshimu tena sana. Mimi naona umechoka, umenichoka, hutaki tena niishi hapa nyumbani kwako.
Hapana, sio hivyo.
Huwezi kuniambia mimi niachane na H kwa sababu eti sasa ananipenda. Eh? Na siwezi kumsaliti kwa sababu ya promota sijui kijana kaona kanipenda. Ananipenda ni mmoja tu tena H Baba mume wangu. Siwezi kumwacha kwa sababu ya mtu tu ovyo ovyo.
Sikiliza, usichezee bahati Sofia. Anakupenda, unajua anakupenda. Afu isitoshe jamaa mwenyewe yuko njema.
Mimi nampenda sana H Baba. Hujui tumetoka wapi, hujui shida gani tulizopata mpaka tuko hapa.
Basi mimi sikushauri hata kama promota mwache. Basi kwa naye basi ule uone, alafu
Sikiliza, nimekwambia sitaki na siwezi kuwa na ukiniingiza tena kuniingiza tena mwambia mume wangu.
nisikilize mdogo wangu. Basi mimi mambo yaishi, kila siku maisha yako mdogo wangu. Mambo yaishi basi kwa maisha mengine. Sawa, sawa mpenzi wangu. Mambo yaishi basi.
Oni, oni, oni.
Nani?
Eh?
Nani?
Superstar.
Superstar ndio nani?
Eric.
Pita, mlango uko wazi.
Sasa hivi.
Salama, nikusaidie nini?
Jamani, nimemkuta mzee wa Shalom Ebal. Hivyo hivi.
Hayupo, katoka.
Pelekea wapi?
Katoka na baba, sio ameenda studio, sio ameenda wapi.
Mbona mimi studio nimepita pale Msozi awapo. Nimemkuta nani? Osama tu producer.
Sasa sisi hatujui, hapo ameaga anaenda studio. Sasa hatujui ameenda studio gani.
Shemeji, mbona uko poa?
Niko sawa.
Jamani shemeji. Eti baba kakuja. I love you shemeji. Sophie. Akija mwambie, akija Shalom mwambie Erick. Erick alikuja.
Sawa.
Okay.
Nasalimia.
Ila shemeji, mbona kwa hivyo?
Jamani, kwa heri.
Shemeji bye.
Karibu sana mkuu. Karibu sana. Mambo yanaendaje?
Bwana, karibu sana.
Imekuwa muda mrefu sana na umekuwa kimya kidogo. Sasa tumekuita hapa mtu mzima kwa sababu tuna special interview na wewe. Tuna guest yetu anaitwa Ijumaa na kuna column inaitwa 10 question. Kwa hiyo tuna maswali machache ambayo tunataka tukuulize. Yeah. Na swali la kwanza kabisa ambalo tunapenda kujua ni kama una uhusiano, na kama una uhusiano unaishi vipi na mpenzi wako ukiwa kama superstar?
Kama kuna vitu vyote ambavyo vinatokea kwenye uhusiano wako na namna gani ambavyo wewe unaweza ukaudumisha uhusiano wako at the same time wewe ni msanii ambaye unapatikiwa na wasichana wengi. Hili unaweza ukalizungumziaje mtu mzima?
Ni kweli unajua umeuliza vitu vya msingi ambavyo ndio vinavyonisumbua mimi mpaka dakika hii hapa. Usumbufu ambao naupata mpaka dakika hii hapa kwa kuhusiana sasa watoto wa kike, labda ni kitu cha kawaida ni kwa mtu yoyote, ni kwamba usumbufu upo tu, ila mimi najijua na najifahamu nilikotoka ni wapi na nimekuja kufanya nini hapa.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba wewe ni msanii, umekuwa ukisumbuka na viji mama vya hapa na pale wanakusumbua hivi na hivi. Sasa tuachilie swala zima la mahusiano ya kimapenzi, tuelekee katika swala zima la sanaa. Wizi wa kazi za wasanii, si wa Injili, si sanaa, tuseme sanaa mbalimbali. Pengine pamoja na huu wizi wa kazi za wasanii, mafanikio uliyopata wewe kama msanii wa muziki wa kizazi kipya ni yapi hasa kwa ujumla?
Nikizungumzia swala la wizi, wizi upo tu sehemu yoyote duniani kote. Ndio maana hata hapa unakuta watu wanabani kazi za wasanii wa Ulaya na wale walioko nje hawatambui kama kazi zao kwa zimeshafika. Wizi upo na utaendelea kuwepo, ila sisi tunachokiomba, yani sisi wasanii ambacho tunachokikosa sisi ni kwamba hatuna ushirikiano ambao kwamba sisi wasanii tuungane tuwe wamoja, alafu pili ndo swala letu lisimamiwe na serikali, tukizungumzia kwamba Mheshimiwa Jakaya angeweza kutusaidia sisi kuhusiana na uwizi unaoendelea mpaka dakika hii hapa, ambapo hata sisi tunakosa mafanikio kupitia wezi.
Tunakufahamu kwamba ni mtu mmoja wa burudani mzuri sana, ila tungependa tufahamu au wapenzi wako wangependa kufahamu unatarajia nini kufanya baadaye au unawaahidi kufanyia kitu gani kizuri baadaye katika music.
Bana. Unajua nikisema kwamba nawaahidi nini ni kwamba nitakuwa ninawakosea, lakini ninachotaka kuambia kwamba hivi, tuseme nisiwaahidi, niwaambie naanza kufanya kazi. Yaani kuanzia sasa mimi naanza kufanya kazi.
Sisi tunakushukuru sana kwa kufika.
Bwana, karibu kwa mara nyingine. Yaani tunapokuita, I usisite kuja.
Karibu tena.
Lakini nimekuja sijamuona MC George na sijamuona Ebi Cool. Mwambie basi mimi nilikuwepo.
Haina shida, tutampa salamu hizo.
Habari ya saa hizi? Labda samani, mimi ni mwandishi wa habari. Ni mwanamuziki gani wa Bongo Flava ambaye anakuvutia?
Ni H. Baba. Kutokana na nyimbo zake anaimba vizuri, yani ni msanii mzuri ambaye ana majivuno. Nampenda sana H. Baba.
Mheshimiwa, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Salama, hali zenu?
Shwari.
Mimi ni mwandishi wa habari.
Ndio.
Ni mwanamuziki gani wa Bongo Flava ambaye anakuvutia?
Kusema kweli kabisa, kwa hapa Tanzania ni muziki ambaye hata ningesikiza muziki wake mwenyewe naupenda ni H Baba.
H Baba.
Ndio.
Sababu gani amekuvutia H Baba?
Sababu kubwa kwamba H Baba muziki wake anaofanya ni muziki wa kibiashara, ni muziki wa vijana. Sababu muziki wa vijana haitaki mtu akae, mtu atakiwa afurahie. Ushaona? Ndio maana napenda sana muziki wake, napenda mwenyewe alivyo. Kila kitu kwa kwake.
Asante sana, shukrani.
Nashukuru nawe pia.
Bye.
Karibu sana.
Nimekosa nini mimi? Mbona unanitesa? You're my baby. Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Baby. Umeona mwanangu? Sasa pale mimi napiga ile pesa ile. Baby, baby. Baby, baby, ah, baby kulia nimelia yote sababu yako. Oh, vipi baby unashindwa kunielewa?
Mimi nilikuwa nimeusahau ule. Ehe, nishakumbuka.
Hata kula nashindwa, kulala imekuwa shida, umenikimbia, rudi nyumbani wewe.
Washikaji wanani? Wewe kwambia nini? Wewe kwambia tukilia tizi hiyo watoto wanakoma.
Au sio?
Hapo rudi nyumbani. Washikaji wananiuliza shemeji yu wapi? Mimi nakosa jibu la kuwaeleza.
Afu kitanda nakiona kina baridi baby, joto lako hakuna, naumia umia. Sikia nikwambie cha kufanya, hii ngoma tutaka tukae chini tupige tizi, au sio?
Hiyo
Lazima itakaa tu. Umeshanielewa?
yale mambo mimi nimeacha rafiki yangu. Tukiwa umenishauri pale umeniambia bana kuanzia leo yale mambo ndio maana umeona niko sawa. Yaani hapa watu wataumia.
Sikia nikwambie, alafu unajua nini? Hizi issue hazitaki masiara. Kwa hiyo kama unafanya kitu unafanya kweli. Umeshanielewa? Hii game ngumu. Watu wanakuja kweli.
Hussein, hivi unanitania mimi?
Umeshanielewa?
Nimekwambia hivi. Unaona hivi?
Ehe.
Yaani nikipiga tu ile tiga kick afu nipiga zile taratibu afu kama staki. Unajua zile? Yaani kwa kama staki hivi afu unakuwa na linga ni kidogo kwa sababu yale mawazo yametoka afu wakibisha kiuno swili napiga ile hapa. Afu namwambia hesabu moja.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, basi basi.
Watakoma, mimi nakwambia.
Ah, lazima wakae. Unajua kuna watu wanakuwa wana roho zaidi.
iPhone eh.
Yaani mtu unaamua kufanya kazi lakini bado hawakubali.
Hawakubali.
Sasa ndio maana ile ngoma kwamba wataipenda. Yaani mtu unakamua na kukamua, lakini matokeo yake unakuja kuambia hakuwezi, matokeo yake unakuja kuambia hujui. Ndio maana yake ninapokuambia kwamba watu wakiamua kukaza wanakaza kweli. Umeshanielewa? Wa ukweli watajulikana na wale wa kuzuga wale wataonekana.
Ila wakuzuga wataonekana.
Yaani kama chujio vile, majani chai yanabakia juu afu chai kwenye kikombe.
Sio mimi kakwambiaje hivi? Mimi stage ndo linanibeba rafiki yangu.
Au sio?
Jukwaa linanibeba ile mbaya yani hapa.
Aminia anakukubali na wewe naye.
Ndo piga mwanzo mwisho. Kuna mstari wasema siogi nje ndo maana si ulimaanisha nini pale rafiki yangu kwa sababu hiyo maneno magumu.
Ah, unajua nini? Zile pale zile watu yani siogi nje ndo maana sina wasi. Wewe mwenyewe unajua mtu yote anayekuwa anaogoga nje sometimes anakuwa na wasiwasi. Anakuwa anageuka.
Kwa namuogopa H Baba.
Ah, H. Baba mbongo bwana, eh? Mimi ndo nimemtoa kule na mimi ndo namtoa katika game hii. Hutaki kuwa unahofia, eh?
Sawa.
Au ni la kula bata kama hivi? Unafikiri maisha uliokuwa unaishi na sasa hivi si tofauti? Unajua ni kwanza jinsi ulivyobadilika, ha? Hauna babaika na mziki na kuimba imba kupiga makelele. Mziki uko hapa. Sawa.
Sawa.
Okay. Kwa mimi sitaki uwe unaogopa. Nataka uwe free kuja kwangu muda wote ambao unajisikia. Okay. Sasa kuna mikakati mingine mingi ambayo nataka nikufanyie, unajua? Ya, kwa sababu umenivutia sana sema kweli. Na nashangaa ulivyokuwa unadengua dengua. Sijui kama hivi vitu ungekuwa umevipata.
Ai bwana, sema ishapita.
Nimepita. Nataka nikufungulie saluni.
Bibi siamini. Mfungulia saluni mimi.
Yeah.
Kweli? Kweli nilikuwa napotea.
Yeah, pia nitakununulia na gari.
No bwana, usinitanie.
Serious? Amini mimi ni promoter mkubwa na nina pesa. Sawa? Ya, nitakununulia gari. Alafu nataka utoke pale. Nitakupangia nyumba.
Bwana, hebu acha utani wako.
Utani nikutanie. Wewe unafikiri mimi natumia pesa ngapi kumtoa mchimba chumvi wako yule? Natumia pesa nyingi. Ndio nashindwa kununulia gari, sijui kufungulia saluni. Come on. Umekuja mjini na unataka uishi mjini mjini, sawa?
Yaani sijui hata nisemeje.
Ila ninachokuomba.
Yeah.
Nataka umpige chini mchimba chumvi wako.
Kwa hilo mpenzi wangu hata usijali. Hata yani sasa hivi mimi nikitoka hapa tu naenda kumwambia mimi naye basi. Kwanza sifanani kwa na yule. Bwana mwenye mshamba, hajui kuvaa. Najipotezea muda kweli, hata sifanani naye. Sifanani naye kweli, nilikuwa napoteza muda.
Ndio nashangaa mtoto mzuri kama wewe unakaa na mchimba chumvi kama yule.
Achana naye. Yaani bibi nitafurahi. Yaani sitoamini. Mpaka naendesha gari mimi Sophy mimi. Nitafurahi sana mpenzi wangu tena sana. Kwanza mshamba bado siwezi kuwa naye tena.
No. Yeah.
Haya yamepita tangu huko si.
This is big promoter, kwa hiyo wewe jiachie kwa promoter, sawa?
Mimi nakupenda kweli baba, kweli sana tu.
Unapenda? Kweli?
Sana.
Bwana Boni, nabii.
Karibu, karibu. Poa, mambo vipi?
Hivyo hivi.
Karibu sana.
Unajua nywele zangu hizi? Nataka uzipige nini bleach?
Hey, baby. Hey, what's up?
Oh yeah.
Oh shit man, sauti yako inanumiza masikio Elki.
Unapozani nimekutana na wewe.
Ulikuwa unanitafuta mimi man?
Tukiachana na kuweka nini bleach. Tuna swala zima la muhimu na kutafuta wewe.
Kama ni swala la kupigana mizinga man, mimi sina hela.
Ah, thank you.
You know what I'm saying?
Oh yeah.
Yeah baby.
Kaka, samani. Niwasiliane na huyu baadaye bleach.
Okay, naomba muda kidogo niongee naye. Nataka apige mizinga. You know what I'm saying? Oh, Arki.
Niambie. Mzee wa maswala.
Muonekano man. Yeah baby.
Oh yeah.
Mzee wa bling. So check man. Nilikuwa natoka saluni wananing'arisha man. Aha.
Swala lililo sikufichi. Wewe mtu mbaya sana. Hivyo hivi.
Elki. Nimekufanya nini mimi?
Sikiliza. Ehe. Wewe unaweza kumsababishia mtu matatizo. Wewe bosi wangu si unamjua?
Yeah, promoter, namsoma promoter.
Yusuf. Si ndio? Sikiliza. Wewe kwa nini umtoe mtu kijijini afu huku unajua umefanya mambo ya ajabu?
Tatizo uongee kitu ambacho kinachoeleweka man.
Sikiliza. Sasa hivi mke wa nani? Wa H. Baba. Unajua H. Baba ana uwezo mkubwa sana.
Ndio maana mimi nikamtoa kijijini nikamleta hapa town. You know what I'm saying?
Ehe, kwa nini usingemshauri asije na mke wake?
Ukamshauri tena wewe unakuwa unajua kitu chote. Sasa hivi mke wa H. Baba. Si anabungunyuliwa na bosi.
LK man. Hivyo mbona vitu vya kawaida hapa town?
Kwa hiyo unajifanya wewe mjanja, si ndio?
Yule ni dem, umeelewa? Alafu isitoshe boss ana pesa, promoter ana bling, ana mauzo man.
Kwa hiyo wanaishia mapenzi, si ndio?
Sasa vitu vya kawaida baby.
Sawa, ningekuwa napataka hapo hapo. Tunajifanya mjanja.
Yeah, mimi ni Sharobaro man.
Sasa kwa taarifa yako hapa mjini, mjanja yoyote hapa da. Anachili bandia, akitaka kuuza na yeye anapewa hela bandia. Hivyo hivyo.
Unamaanisha nini man? Maana naona unaongea sana, unazunguka, ueleweki man.
Sikia, nilichukua nini kubungujilwa pa? Kutoka kwa H. Baba na lile Sasa kwa taarifa yako yule jamaa. Unayemtegemea
Ana nini man?
kwa masuala yako yote ya ubisho. Anabungunyuliwa na bosi.
What?
Bosi anakula mzigo.
Hey. Oh my God! Hey, serious man? Eki. Usitaki kunifanya mimi mtoto mdogo man.
Najua mkubwa.
Okay, ni nani alokuambia?
Zote ninazo. Masuala mengine wanafanyia hata ofisini.
Oh my God. Elki.
Halo. H.
Niambie Liki.
Ehe. Sikia. Ehe. Tunamjua yule promoter. Promoter wako, si ndio? Hivyo hivyo. Ambaye mimi ni bosi wangu. Basi sikiliza. Mimi na habari za kutosha na ushahidi ninao. Anamchukua shemeji Sophy. Anatembea naye. Sikia. Sasa nikwambie kama uamini, nitakuletea picha zake walizo piga. Hivyo hivyo. Sasa hivi nakuja. Si upo? Ehe. Oh.
Afika.
Nimefika mdogo wangu.
Nakubali sana kwa muziki wako. Nakubali sana kwa muziki wako. Nakubali sana.
Nashukuru sana mdogo wangu. Umenisikia wapi?
Na redio.
Umekuja zamani au?
Da, acha tu nimefika sasa hivi hapa nakubalia.
Kwanza mbona hivyo rafiki yangu stress nini?
Matatizo rafiki yangu.
Nini?
Waacha tu. Yaani hapa mimi mwanzo mwisho hapa sina raha wala nini hapa nimepigiwa simu yani hapa nimechanganyikiwa. Mwanangu bosi sikachukulia mke wangu rafiki yangu.
Eh bwana. Sasa kweli ndio kafanya hivyo, kafanya mambo hayo.
Waacha tu. Yaani hapa mimi mwanzo mwisho hapa sina raha wala nini hapa nimepigiwa simu yani hapa nimechanganyikiwa.
Kinachokuchanganya nini? Kwa sababu mimi nishakwambia sio mara moja wala mara mbili, mara kibao nishakueleza. Hizi issue za wanawake nini mara nini H Baba si ukafanya nini kwenye gazeti mara nini nini. Achana nazo. Haya mambo yapo, tufanye kwanza mambo yako ya maisha then baadaye tutakuja kusonga mbele na hivi vitu. Vitu vidogo sana lakini mimi nakushangaa skendo mara kwenye gazeti jamaa kafanya hivi. Heshima inakujaga baada ya kazi. Sasa stress kama hizo utafanya nini baadaye? Kwa sababu kazi yako ni muziki, sio hiyo. Ushanielewa? Achana na mambo, fanya mambo mengine kwanza. Acha hizo issue bana. Mbona mimi nipo na nimechill na sina wasiwasi. Na mambo yanaenda.
Rafiki yangu mimi nashukuru sana lakini
Yeah, achana naye. Wewe hizo tupa kabisa stress hizo za ajabu achana nazo.
da ameniumiza sana rafiki yangu.
Yeah.
Yaani mimi da yani sikutegemea kabisa rafiki yangu, sikutegemea yani.
Yeah, hiyo inauma, inauma lakini ndio utafanyaje tena? Ah, maisha.
Mimi nashukuru rafiki yangu, nashukuru sana kwa ushauri wako, nashukuru.
Au sio? Eh, ndio maana yake.
Mimi hata ndani siingii rafiki yangu, yani
Kuna majuisi juisi nini huko kama vipi?
haiwezi akapita rafiki yangu.
Leo hata juisi hutaki? Kweli.
Mimi nashukuru sana. Poa bwana Hussein.
Moja moja.
Unafanya nini baby? Promoter.
Sharobaro, relax. Okay? Yaani chukulia poa kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida. Eh? Kuna kitu gani?
Oh my God. Hata kama man, sio swala la mapenzi. Isitoshe ni my yangu best friend, you know what I'm saying? Alafu unanifanyia vitu kama hivi baby.
Vitu vya kawaida. Eh? Wewe unajua kabisa kwamba mimi huyu ndio ninayemhudumia kila kitu. Lakini wewe haufahamu. Unaona? Kwa hiyo kwamba vyote vile unavyovipata viko chini yangu. Kwa mimi kwa 100% naendesha maisha yako. You just take it easy. Okay?
Baby. Unafanya nini man?
Unachokiona ndio hicho tunachokifanya. Sikiliza, nimeshakulea vya kutosha, nimeshakudumia vya kutosha. So kwa kama hujaridhika na hicho ulichokiona hapa, unaweza kuchukua kilichokuwa chako ndani, mlango uko wazi.
Unanizalilisha. Unaninyanyasa man kwa sababu ya pesa zako baby. Unaninyanyasa kwa mali ambazo ulizokuwa nazo. Okay, thanks.
Mdogo wangu.
Fine. Thanks. Nashukuru sana kwa kile ambacho umenitendea hapa. Nashukuru sana kwa kunizalilisha. Nashukuru sana. Promota. Take care.
Shalabala.
Vipi shemeji? Mambo.
Shem kwa nani? Kwa promoter au kwa H Baba man? So nenda ndani, kajione kinachoendelea man. Nenda ndani man. Utakuja kuniambia.
Haupo. Simu napiga haupatikani.
Pendeza. Ah. Kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Sawa. Unajua wewe mimi nimekulea sana. Wewe na mchimba chumvi wako. Nafikiri unalitambua hilo. Lakini kwa sasa hivi naona imefika mwisho. Yeah. Mpaka leo hii unaonekana kweli ni mwanamke wa kisasa. Kwa hiyo nadhani kwamba hicho nilichokupa kinakutosha auntie.
No. Hapana baby. Hamna baby. Yeah. Hapana.
Sasa hapana kitu gani?
Kwani we mwisho baby?
No, mimi sitaki tena kuwa na wewe. Nishakutumia vya kutosha. Inatosha.
Ah, hamna.
Sasa una nini?
Please usiniache. No, usiniache baby. Mimi nitafanyaje? Nitakwenda wapi? Mimi kumbuka mimi mwache H Baba kwa sababu yako wewe.
Ah, hilo sio tatizo.
Baby no.
Inawezekana kwa sababu maybe ulikuwa unataka kulipa fadhila kwa kile ambacho mimi nimewasaidia. Mchimba chumvi wako nimeshamtoa, ameshakuwa star. Nenda kamtafute ukaishi naye.
Hata kama
Nenda kaendelee naye na maisha.
lakini sio malengo baby. Kumbuka mimi yule nimemwacha kwa sababu yako wewe. Please usiniache, usiniache.
No, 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 please. Come on. Please.
Please nakuomba baby.
Hey. Na utoke humu ndani.